Naam, hali ya ufukara eneo la Kiambu katika mitaa ya mabanda imewalazimisha wanaoishi katika mitaa hiyo, ila shirika moja la kijamii la Great Community Development likishirikiana na viongozi kadhaa wa serikali kubadilisha hali ya mtaa wa mabanda wa Kiambu, Eastleigh na Dandora. Captain Kago na taarifa hiyo.
Biwi za taka, mabomba yanayovuja, uvundo ni bayana, si mandhari ya kupendeza. Ila huku ndiko nyumbani kwa maelfu ya Wakenya wanaoishi katika mtaa huu wa mabanda wa Kiambiu. Licha ya kujikuna wajipatapo kiuchumi na kuishi huku, wakazi hawa wamezongwa na matatizo chungu nzima.
Mshaenda pale kwa daraja, mnaiona vile iko sasa. Watoto wetu wako hatarini, huwezi jua siku gani itakuja tena idupu kabisa na itaenda na watoto.
Kuna choo, kuna maji, barabara ni mbaya, takataka zinatupwa pale juu, tunanukiwa, sijui si tumetengwa ama ni njia gani mmeamua hivyo.
Ni changamoto hizi zinazohusu rasilimali za kimsingi wanazohitaji wakazi hawa ambazo ziliwafanya watu saba hawa kushirikiana na kutengeza shirika la kijamii la Great Community Development ili kuweza kuleta suluhu katika mitaa kama hii. Kwa uwezo wao mdogo na kwa kushirikiana na viongozi wa mitaa, shirika hili limewekeza rasilimali muhimu na kuwapa wakazi ujuzi katika taaluma tofauti ili kuweza kujikimu. Na mmoja baada ya mwingine wanaendelea kueneza tabasamu katika mitaa hii.
Group ya Great Community imetusaidia sana, imesaidia wana wa Kiambiu kupata maji. Hata mimi kama mtu wa bodaboda wa hii area, hii choo imetusaidia sana.
Najua hapa Dandora vijana wengi wanaingilia crime, so mi niliamua nifanye poultry na nikafaidika na GCD wakanisupport.
Na sasa huku wakazi kama hao wakifurahia ufadhili wanaopokea kutoka kwa mashirika kama haya ya kibinadamu, mashirika haya yanaendelea kuomba ushirikiano na serikali ili mabadiliko yafanyike.
We are getting our funds from well-wishers and even donors. If we can so we got some donors locally or internationally, we ask them to support us.
Captain Kago nikiripotia Runinga ya Citizen.